Waziri, naomba nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye zoezi hili ambalo la kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni kamanda mkuu wa majeshi haya. Tunamwombea maisha marefu yenye afya njema yeye na familia yake, aweze kutuongoza kwa salama na amani. Napenda kuchukua nafasi hii katika kuunga mkono kupitia kikosi cha KMKM kwamba zoezi tumelifanya kwa umakini mkubwa la kusafisha maeneo yetu ya mji wa Zanzibar kuanzia Kijangwani kupita Mikunguni mpaka Amani. Na maeneo yetu Mheshimiwa Waziri tumeangaa kwa zoni, na tumeanza Mwanakwerekwe mpaka Kijangwani, tumegaa kwa zoni kulingana na umakini wa kikosi cha KMKM na watu wake na uzalendo wao kwa hauna mashaka. Tumefanya zoezi hilo kwa uadilifu mkubwa, na hivi sasa hivi tunazungumza Mheshimiwa Waziri, kama unavyojionea tumetumia magari yetu makubwa na magari ambayo yalala kama reserve tumeyatumia leo kwa ajili ya kusomba takataka. Kwa hiyo tumeanza kusomba matakataka mbalimbali kuhakikisha kwamba maeneo tunakabidhiwa na viongozi wetu tunafanyia kazi kwa umakini zaidi. Hilo Mheshimiwa tunaendelea nalo na tutahakikisha kwamba linakwenda vizuri kulingana na muda ulikuwa mdogo, kwa sababu nilipewa kazi ya kufanya kazi kwa usafi ndani ya masaa 3, lakini mimi ndani ya masaa 2 nimeshamaliza jukumu langu. Nikasema Mheshimiwa Waziri, kwa sababu unakuja kwa eneo hili, nilipenda uje kunikuta nafanya kazi, lakini kazi nimeshamaliza. Kwa hiyo nikasema kama kuna eneo lingine kipindi kijacho mpongeze KMKM. Na dhamira kubwa ni kuunga mkono zile jitihada za viongozi wetu wa juu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kamanda mkuu idara maalum, kuona kwamba kikosi kiko karibu na yeye, kinatekeleza hisia zake. Tukiona Mheshimiwa Rais anafurahi kwa kazi zake kikosi maalum cha kuzuia magendo, na sisi kama kikosi tunafarijika sana. KMKM hoye! KMKM hoye! Mheshimiwa Waziri juu!
Mheshimiwa Waziri, tulisema tuje na eneo hili leo. Umeanza shughuli hii kutuamshia asubuhi mapema, tukianza kwenye maeneo ya Mnazi Mmoja, maeneo ambayo Mheshimiwa wewe kwa maelekezo yako ukifuata kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye ndiye kamanda mkuu wa vikosi hivi vya SMZ Dr. Hussein Ali Mwinyi, tumpigie makofi mengi kwamba yeye muumini wa kwanza, kinara wetu mkubwa wa usafi na kusafisha mji wetu huu. Basi nichukue nafasi hii Mheshimiwa Waziri kumshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar kwa kutuongoza vyema kwenye jambo hili la usafi na kuona kwamba yeye anaguswa na jambo la kuhakikisha tunapambana na uchafu ndani ya mkoa wetu. Lakini tukushukuru wewe msaidizi wake kwamba umekuwa wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unaishi kwenye maono yale ya Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi. Leo umeamka mapema sana, tumetandika vikosi vyetu hivi vya majeshi haya ndani ya maeneo yetu ya mkoa wa Mjini Magharibi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Leo tumeanza huko, tumekutana na vikosi vingine kwenye maeneo mengine, hatimaye sasa umekuja kwenye kikosi cha KMKM ambacho kimebeba kauli mbiu ya Zanzibar uchumi wa buluu, lakini ndiyo kikosi ambacho mwenyekiti wa vikosi vyote hivi kichwa chake kipo ndani ya KMKM, si mwingine Komodoo. Awi tumepita mote, kasi imekuwa kubwa, majeshi haya yanashindana katika kufanya usafi. Kila unapopita panashinda mwenzake. Yaani mimi nakuonea huruma Mheshimiwa Waziri, sijui hizo maksi utampa nani, kwa sababu tokea
Zaidi nizungumze na wapiganaji. Kwanza nichukue nafasi hii kidhati kabisa kuwapongeza sana. Na nataka hapa kiwe kituo changu cha kuzungumza yale ambayo pengine ningeyazungumza sehemu nyingine. Mlioyafanya idara zote maalum tano, Na hapa kwa sababu tunazungumza na kikosi maalum cha kuzuia magendo kwa maana ya KMKM, mmedhihirisha kwamba nyinyi kweli ni wanajeshi wa kweli, na kazi yoyote ile ambayo ina maslahi mapana ya wananchi na nchi hii mnaweza kuifanya wakati wowote. Wako ambao walidhani kwa mfano KMKM kazi yao ni magendo tu, lakini walisahau kwa maana KMKM ni moja ya chombo cha ulinzi na usalama, ambayo kwamba kazi yoyote ile ambayo wataagizwa kwa mujibu wa sheria wanaweza kuifanya na kwa ufanisi na uadilifu mkubwa. Wako ambao hawakudhani kama mngeweza kufanya usafi, lakini leo mmefanya, na iwe kwetu funzo, kwa maana siku ambayo tutaamua idara zetu hizi zifanye kazi yoyote kwa ajili ya manufaa ya nchi hii, wataweza kufanya. Nichukue nafasi hii pia kuwasihi sana wananchi wetu. Najua hapa wapo, na kama hawapo vyombo vya habari vipo, message ifike. Jukumu la usafi sio la manispaa peke yake. Jukumu la usafi sio la watendaji na watumishi wa serikali peke yao. Jukumu la usafi ni la kwetu sote. Kila mmoja awe katika eneo la biashara, awe katika eneo la barabara, awe katika eneo la makazi yake, atekeleze wajibu wake wa kutunza usafi katika eneo lililomzunguka. Nimesema nilizungumze hilo, hatuwezi kila siku tukawa tunayarudia haya. Sasa tunakoendea, tutavitaka vyombo vinavyosimamia sheria hizi tulizozitunga kwa ajili ya kusimamia usafi bila kumwonea mtu, tukaikazie kwa kuisimamia sheria hii. Haiwezekani wewe una nyumba ndani ukatiririsha maji nje ukadhani kana kwamba si kosa. Sheria ipo, hilo ni kosa, lazima uchukuliwe hatua.